Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo ni siku mwanana ambayo Mungu atuzawadia na niko maeneo ya D1, sehemu ya sokoni hapa kwa mawakala. Leo nimeamua kuja na staili ya kuwatembelea mawakala, tujue changamoto zao, tujue nini ambao wanafanya katika kazi zao, wanatupigaka au namna gani? Yaani sielewi, yani tutaelewa nini leo kwa sababu mawakala tunatoa pesa zetu, sijui wanatupiga au huku ni halali yao. Ya niko na wakala mkongwe kabisa katika kazi ya wakala, anafanya vizuri kwenye kazi ya wakala wa M-Pesa, Tigo Pesa, mitandao yote anamiliki. Ya tutamfahamu zaidi. Ya braza, habari ya mida?
Safi.
Ni heri.
Fresh.
Ya wana Abedi TV wangependa kukufahamu.
Ya kwa majina naitwa Salumu Doris Bebeka Rangamundu, jina maarufu Bondo.
Bondo, tuko na wakala Bondo ndo maarufu kabisa. Ukitaka kutoa pesa zako kwa usiende mbali, njoo hapa kwa Bondo. Ukiuliza tu Bondo hapa D1 wanakuonesha na pesa zako utazitoa kwa hali iliyo salama. Ya braza Bondo wakala, ningependa kujua ni lini ulianza kazi ya wakala?
Nilianza mwaka 2014.
2014 hadi sasa. Kweli we ni mkongwe kabisa kwenye kazi ya uwakala. Na unaweza tuambia wakati ulipoanza kazi ya wakala na sasa hivi unaona mafanikio ni mapi hapo katika kuanza hiyo kazi yako ya wakala na sasa hivi?
Ya kwa sasa hivi na awali hapo utofauti upo, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa na pesa, pesa zilikuwepo, ila kwa sasa hivi pesa zinakuwa za kubangaiza kabisa, yani utofauti ndo kama huo.
Yani mbele mlikuwa napiga sana pesa. Sasa hivi unafikiria ni kipi ambacho kilipelekea kuweka utofauti kati ya zamani na sasa hivi kwa kiwango cha pesa mlikuwa mnakipata? Tatizo inaweza kuwa ni nini?
Ya utofauti upo, utofauti ambao upo ni kwamba mbele tulikuwa mawakala ambao tunajitegemea, alafu unakuta watu wanatumiwa pesa wanajua wanaenda kwa wakala fulani, lakini kwa sasa hivi unakuta mtu yupo Ulaya anamweka ndugu yake na anaweza akatoa pesa tofauti na ndugu yake. Huyo ndio changamoto ambayo tunaipata sasa hivi, na ndio kwa maana pesa zipatikane, kwa sababu mbele mteja anaweza akaja 100,000 5,000, unakuta unapata kabisa pesa nzuri, lakini sasa hivi unakuta mtu yupo Ulaya na mimi nataka wewe wakala, na unakuta mawakala tushakuwa wengi na pesa ndio zimepungua, na ndio kama hivyo yani.
Ya, nafikiri kwamba pamoja kwamba mawakala wameshakuwa wengi, lakini watu wanazidi kwenda Ulaya ni wengi, na hapo ni miamala inaendelea kushuka, na hiyo nasema inaweza kuwa changamoto mawakala kuwa wengi, lakini bado riski inapatikana kidogo kidogo.
Lazima riski patikane kwa sababu sisi tushakuwa na jina na tunajitambua sisi ni wakina nani. Hata tukipata 5,000 kwa siku tunavumilia.
Ya, na unafikiria kwa siku unaweza ukapata wateja wangapi? Kwa siku wateja ambao unaweza ukaingiza kwa siku unaweza kwa wateja wangapi na kadiria kwa wangapi?
Ya kwa siku inategemea na siku, unaweza ukaamka vizuri na usipoamka vizuri. Mfano leo hivi nishapata wateja sita, wateja wa sita, lakini ukiamka vizuri kabisa kwanza asubuhi hadi jioni, Mwenyezi Mungu akikubless hata 20 unafikisha. Hata 20 unafikisha, kwa sababu hiyo 20 ndio unategemea na je, walikuja huyu alikuja kutoa bei gani, alikuja kutoa bei gani, alikuja kutoa bei gani, ndio tofauti jinsi ulivyo hiyo.
Ya, na lakini pia na kuna changamoto ambayo tunasikia kwa wateja wanasema mawakala wanatupiga sana, tozo inakuwa nyingi, mara tozo ya serikali, mara tozo yao, mara sijui mtandao, mara wanalia sana, eti mnawapiga sana. Hiyo inachukuliaje hiyo?
Hiyo hapo ni uongo, hapo ni uongo kwa sababu unakuta kwamba kwenye tili makato ni makubwa sana. Sasa sisi tunatumia njia ya lipa. Sawa. Kwenye tili unakuta ni 7,000, 100,000. Sasa sisi tunakufanyia 4,000, serikali inakula 2,000 na sisi 2,000. Sasa wewe unalia kitu gani? Ya tuwafanye kile ni kama vile sisi tunapata ile 2,000, tusitegemee tu mwisho wa mwezi hapa, tunatakiwa na sisi tupate ile 2,000 ya kulisha hata familia. Lakini watu wanafikiri labda tunawapiga, hiyo haipo.
Ya, na ni kweli watu wanalia sana, au kuna utofauti wa mawakala au nyote kabisa mko kwenye mfumo mmoja?
Mawakala kwanza, sheria yetu sisi hatutakiwi kumwibia mteja. Hatutakiwi kumwibia mteja, na ingine sheria namba moja kabisa, sisi wateja Wateja wetu hatutakiwi kushika simu zao. Mteja anatakiwa kujitolea peke yake. Unamuelekeza hivi kwa sababu hautaki kujua namba ya siri ya mteja. Sasa ukijua namba ya siri ya mteja, labda ule ana tamaa zake za wizi kwenye kazi, sasa hiyo inakuwa inaleta sisi ni mawakala, lakini unakuta sisi mawakala sio wote, labda ni yule mmoja aliingia kikazi kwa sababu ya wizi basi.
Okay. Na hivi kuna wale mawakala ambao wanatamani kujua namba ya siri ya mteja, na akijua namba ya siri ya mteja unafikiria mnawezaje kutoa hizo pesa bila ridhaa ya yeye mwenye simu yake?
Hiyo inategemea, ndio kwa maana nimekuambia kwamba labda kuna mtu aliingia kazini kwa sababu ya tamaa, nishajua namba na yani nishajua namba ya siri. Anakuambia kwamba humu mna hela nyingi, lakini nataka nipate 200,000. Unatoa ile 200,000. Tena kwa sababu uona simu yake na yeye hajui kinachoendelea, unataka utoe tena nyingine 200,000 ya ziada. Sasa hapo unakuwa unamjikomoa au unamkomoa. Kule anaenda kujua, wanampa zile namba, akipigia tu customer care kule wanamwambia hamna aliyetoa hizi hela ni hizi na namba hizi hapo. Kimpigia kumbe aliyetoa ni yule yule ambaye ulimwambia. Ina maana pale uaminifu unakuwa umepotea kabisa.
Okay, wakala Bondo. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, mawakala ni wengi sana, lakini kuna mawakala ambao wana jina katika kazi ya mawakala. Na ukiwa na pesa yako, muamala wako mzuri tu, njoo kwa Bondo, anakutolea pesa zako bila shida yoyote, hata kutapeli pesa zako. Ni kweli. Ya wakala, mawakala naonaga kuna mawakala pia wanasajilisha line, sijui na wewe unafanya hiyo kazi.
Mimi sifanyi kazi. Mimi sifanyi kazi ya kusajili, mimi ni wakala tu wa kutoa na kutuma peke yake.
Na vipi kuhusiana na kuuza vocha?
Vocha yanarusha kifurushi, natuma salio, lakini vocha hamna.
Hizi za karatasi?
Za karatasi hamna, za karatasi siuzi kabisa kwa sababu tunaendana. Je, mna faida? Wewe unapata laki, unanunua vocha 100,000 unapata 2,000, unakula na watoto nini sasa? Hiyo inakuwa haipo.
Okay. Hivi una muono gani? Sasa hivi mawakala wanasema kwamba gisi Biden kafeli, au tuseme ule mama kafeli, Harris kafeli na Trump kapasi, kwamba muamala hapa kazi itaenda vizuri. Wewe unachukuliaje hii swala?
Hiyo swala mimi naliona kama la kawaida sana kwa sababu kipindi cha nyuma tulipata hela sana, sio kama hichi, na unajua hata kipasi, lakini kama ndugu yako hana ule moyo wa kutumia pesa itakuwa ni hivyo hivyo tu. Ya, kama hivyo.
Hivi kazi kubwa ambayo inayofanyika hapa kambini kwetu ya kutoa pesa ni percent kubwa ni tunategemea Marekani au namna gani?
Yaani percent kubwa tunategemea Marekani sana, tunategemea Marekani. Walio wachache sana wanaotoa pesa Kongo kutuma huku ni wachache sana, lakini walio wengi asilimia kama vile 75 tunategemea sana Marekani.
Hivi mipaka yako ya kutuma pesa, unatuma pesa hata na nje ya nchi, tuseme nchi jirani, Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda, Kenya, au unapokea na unatoa tu kwa wateja wako?
Yaani mimi natuma nchi yoyote ile, natuma kwa sababu ukiwa wakala unakuwa na connection, na hiyo connection ndio inasababishia wewe ufanye hicho kitu. Kama ni pesa, kama ni kutuma Kongo, kama ni kutuma Uganda, kama ni kutuma Burundi, kama ni Kenya, kama ni wapi, waje tu, tunawakaribisha. Hizo hela tutawatuma kiuhalali na zitawafikia walengwa wao bila tatizo.
Ina maana huko kwenye nchi zingine una maagent wako ambao unafanya nao kazi ili kwa kurahisisha kazi?
Ya, kuna maagenti alafu kuna system nyingine kama nchi jirani hapa hivi. Tutatumia tu kwenye simu, moja kwa moja inafikia kwenye simu. Sio mpaka uende kwa fulani ukachukue hela yako. Namba ya simu tu hapo unaleta, tunatuma, anaenda kwa wakala naye anatoa, basi moja kwa moja inakamilika, ngoma inakuwa vizuri.
Asante sana Brother Bondo, unatarajia kuambia nini wateja wako ambao waga wanatoa pesa kwenye huko?
Ya, nataka niwaelekeze tu kwamba mimi kama Bondo wenyewe wananijua, sina bambamba. Nawakaribisha sana, na hata kama wale wasiokuwa wateja wangu, karibuni sana hapa kwetu barabarani. Hata kama usitoe kwangu, hata ukitoa kwa mwingine, sio tena mawakala. Labda leo ilikuwa sio riski yangu, utampa mwingine riski, haina shida. Karibuni sana. Sina mengi ya kusema, lakini msimu mnaenda mnatangaza kwamba ule fulani ana makato, mlete kwetu sisi tumuelekeze kazi, kwa sababu sisi ni wazoefu, hatutaki wizi. Basi.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko mitaa ya kati hapa D1 kwa mawakala.
Ya, tumefahamu mengi kwa ajili ya mawakala, wanatupiga au watupige, lakini Brother Bondo akatuambia kwamba mawakala ni watu wazima kabisa, wanafanya kazi kwa uaminifu, wana mbambamba. Yaani ukitaka kutoa pesa zako njoo hapa Diwani utapata pesa zako kwa uhakika. Lakini pia usisahau kushare, kusubscribe channel yetu, pia comment channel yetu. Ulikuwa na mtangazaji wako Sadma Maisha, lakini nyuma ya kamera tuko na Rauli Graphic, mzee baba, mzee wa vitu. Karibu sana, Bondo atakuhudumia. Asante sana Brother Bondo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.